Haya, nimeambiwa niite komando. Gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya.
Muno bana bamayi khulolomanga sa khuli sibala syefwe sya Kenya sino asasana lukongo lwe Buluya lukhoya omundu umurama, omundu umusicha, omundu umukwalafu ocha khubona liye bana befwe lukhoya waba nende kumurende bakhuwakilisia yani babingilisi.
Asante, asante. Sifuna za kangale. Kangale ta kangale ta. Kangale ta. Haya, asante, asante. Kwa familia ya mzee Wamboka ikiongozwa na mzee mwenyewe na mama mjane na watoto wako na jamii mzima, wenzangu wote, viongozi ambao wako hapa, wakazi wapendwa wa Bumula, mimi nami kwa niaba yangu na kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia ningependa kusema pole sana kwa kumpoteza Eric. Tumekuja hapa kuomboleza, hata wakati tunapiga siasa kidogo, hata wakati tunapiga siasa kidogo, tunajua kwamba kuna watu wanaomboleza hapa, kuna watu ambao wanasikia uchungu. Tusahau hilo, maana leo ndio siku ya mwisho kabisa ya Eric. Hatutakuwa na hafla nyingine kama hii kuongea masuala ya Eric. Mimi namuomba mama, watu mmempoteza mzee, mambo yanakuwa magumu kidogo, lakini ustahimili, ulee watoto. Mimi najua hii familia vile inakaa, mko united vizuri, mambo hayatakuwa mabaya. Na tunakuombea Mwenyezi Mungu kabisa akushikilie, maana mambo wakati mzee anapotea kwa boma haikui rahisi, kwa sababu saa pia imepita bandu befwe lukendo luno khwanja khale mamkhebera lukendo luno tawe. Lukendo luno musinde muliro kalwanja musyama sya KADU, masinde muliro kaba boss kaba mukhulu wanani omoyo mala pale aende kwa uchaguzi, maana Moi alikuwa anajua anaenda kuanguka kura. Khwalinda mpaka Wamalwa kecha, Wamalwa kakhaka katilana nende Kibaki, mala Wamalwa kaba vice president. Lakini lundi busa shetani khane kamila awaye na miesi 8 kiongene Wamalwa kakona. Mala khwamila abwene abo bandu befwe khwaumie, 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 khukhanyolakho viongozi balayi balola masilahi ke babandu tawe. Na sisi tukaamua, mimi nikasema wacha nitoke kwa serikali sasa nikuje kwa siasa, maana tuko na viongozi ambao wanataka kuabudiwa, hawataki kufanyia watu kazi. Kwanza hapa Bungoma watu walikuwa wanakaa kama wako chini ya himaya ya ukoloni. Hatukipinga mtu mmoja anakuletea vijana wanakupiga mipini kweli kweli. Sisi tukasema kama wewe ni mwanaume, pia sisi ni wanaume, tutapambana na wewe. Na watu wa Bungoma wakakubali, tunaweza tukakaa hapa bila kuleta vita zozote. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka na ndio barabara ambayo tunaenda. Sasa ile jukumu ambayo tuko nayo, Mheshimiwa Sifuna ameguzia kidogo. Huko nje watu wote wanajua kwamba jamii ya Mluhya ikisimama kidete, ipige kura pamoja, hakuna vile Ruto atapata tamu ya pili. Lakini wanatudoubt sisi. Mumeona mimi nimekuja hapa na United Opposition karibu mara mbili mara tatu, kukuja kuthibitisha kama Waluhya wako ngangari ama bado ni watu wa kuyumbayumba. Nyinyi muko ngangari ama mnayumbayumba? Bandu befwe muli tayari? Ubwami buno bwakhulengile, bwakhulolelele buri buri. Na mimi huwa naambia wenzangu kule kwa meza kule kwa United Opposition kwamba wakati ya kuchagua flag bearer ambaye atakuwa mmoja ambaye ataenda kupambana na Ruto, tunakubali tukuwe na mirengo karibu mitatu, hata hawa Linda Mwananchi tutembea nao pamoja, tukuwe na kiongozi mmoja. Ikifika wakati huo unaenda kwa meza na kuangaliana. Hii jamii ya Mluhya.
Jamii ya Wakikuyu wamekuwa na president karibu mara ngapi? Mara tatu au mara nne? Mara tatu. Jamii ya Wakalenjin wako na mara mbili. Jamii ambayo ni namba mbili saa hizi, hata masuala ya kitaifa ikiongelewa kwenye meza sisi hatupo. Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wala wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati huu. Haitakuwa ni mambo ya emotions na mambo ya kuitiwa kiti atuwe kuja hapo kuwe prime minister, kuja kuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo hii cheo ya Wetangula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo, vile wengine wanaomba maendeleo. Siku ile tukizika mama ya mheshimiwa speaker, mimi naona speaker anaomba kwamba ati polytechnic yake ya nyumbani ipandishwe cheo. Yese hasa bila hasa maendeleo masika kama hiyo. Na yeye ndio namba 3. Sasa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Natembeya nende mbeleke huu, waje niwapatie taarifa ya habari. Kwa sasa tunapanga uchaguzi wa 2027. Ruto anaomba nafasi ya pili ya miaka 5. Yule mtu ambaye ameweka mstari wa mbele kusimamia kampeni yake sio hawa namba 3, sio Wetangula, sio Mudavadi, hapana. Yeye ameweka gavana wa Bungoma ndiye anaongoza kampeni, na gavana ameshikiwa mkono na msaidizi wa president anaitwa Farouk. Yaani president na apola kwa Wetangula ndiye Mudavadi abonanga sabita sivyo. Hakuna kitu hapo. Anaona hao watu hawezi kumletea kura, wanatudanganya sisi ni namba 3, lakini namba 3 ya upuzi sisi hatutaki. Maona bantu wekwe muli tayari kuja kumeza. Hawa jamaa kazi yake ni kushikana na watu kule nje kuja kuharibu mali yetu. Tangu washikane na Ruto, wameuza Pan Paper imeenda, wameuza Nzoia imeenda. Na Nzoia is not 4,000 acres. Nzoia is 24,000 acres ambaye imeuzwa, iko na ndani, iko na stadium hapo ndani, iko na shule nne hapo ndani, iko na wafanyikazi chungu mzima. Wameuza Nzoia at a song. Sasa watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi hapo Nzoia wote wamefutwa kazi, hakuna mishahara wala ambao wanapaa. Ni Wahindi wameleta Wahindi huko, Wahindi wanakaa kwa dormitory wakifanya kazi. Sasa nyinyi mnataka tena Ruto apate miaka ingine 5. Na ukienda hapa Bungoma town wamechukua airstrip imeenda, ati wanataka kujenga hapo mall. Nyinyi Wabukusu mtakuwa mnaenda mnapanda kule juu mkiangalia ati Sugoi ati Matororo.
Emotional damage.
Umesikia hiyo maneno? Umesikia hiyo maneno? Hiyo maneno sisi tumesema tumekataa. Tumeelewana? Bantu wetu ni kuwalimaliri. Na hii nataka msikie kabisa na mshike masikio. Ukisikia Ruto anaongea vile anaongea namna hiyo, ni kwa sababu jamii yake Wakalenjin wanafuata yeye to the last person. Hawapingi. Hata kule kwangu Trans Nzoia Wakalenjin wako pale wanasema Ruto hawezi kuja kutafuta kura ya president, walimaliza. Ukienda kule Ukambani Lower Eastern, tuko na viongozi wa Kamba wako hapo. Leo hii Kalonzo akishika homa huko, Wakamba wote wanashikwa na homa. Ukienda kule mlimani iko mwanaume anaitwa Riggy G. Mnamjua Riggy G? Riggy G ameshika mlima, alikuwa amesema watu waishi kuguza hiyo mlima, lakini tumeanza kuguza hiyo mlima. Amefunga huko kabisa. Ukikuja hapa Nyanza, wakati Raila alikufa, tulikuwa na SG wetu anaitwa Sifuna. Kulikuwa na deputy party leaders akiwemo huyo Osotsi. Lakini wakakuona hawa, walienda wakaona mzee ako na miaka 87 anaitwa nani? Oburu. Wakampatia hiyo kiti mtu yao. Ukienda kule Ukambani tuko na kina Kibagendi huko. Kule Matiang'i hawezi kwenda kutafuta kura huko. Alimaliza. Na kama kuna Mkisii anataka uongozi huko na yuko na Matiang'i, yeye ni ex. Mambo ilikwisha. Hapa kwetu Western, mbona mnataka na Sifuna kuja aombe kura hapa? Enyi watu wa lazima tupige kura kama watu wengine, na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Mluhya ikikuja pamoja ati ni ukabila. Sio ukabila. Our politics is organized regionally. Lazima ukuwe na power base nyumbani, alafu uende kwa meza. Hakuna dhambi hapo.
Chikura cha 2027 mupile chama sio wale. Mkila msendo, shemaulile. Mtu asiwadanganye kutakuwa na chama kingine, ile chama Natembeya anakuja nayo na Sifuna, hiyo ndio chama yetu. Tunaelewana? Na tumekubaliana kuanzia Vihiga mpaka kule Busia kwamba ile Roho Mtakatifu ambaye alikuwa roho zenu mwaka wa 2002 Wamalwa akikuwa vice president. Sisi tukapigia watu wote wa chama ilikuwa inaitwa NARC isipokuwa kule Nambale peke yake. Na Nambale Mheshimiwa Wamalwa kijana alisamea tu Okemwa, Chris Okemwa, kwa sababu alikuwa ni shemeji yake. Hata wabunge wote, hata Mheshimiwa wa Mang'oli hapo hapa, tangu aanguke hajawahi hata kufikiria mambo ya siasa tena. Tunataka 2027 tudhihirishie taifa la Kenya kwamba Mluhya anaweza kuja pamoja. Jambo la mwisho, tuondoe uoga ndani ya roho yetu. Iko watu wanaleta propaganda hapa kwamba hatuwezi shinda rais ambaye yuko kwa kiti. Katiba ya Kenya inatupatia nafasi ya kuchagua viongozi baada ya miaka 5. Hata kama gavana, kuna magavana wanapoteza viti, hata Wangamati alianguka, si alianguka kura. Hata Ruto, vile tumejipanga sisi wote. Mimi nataka wenzangu wa tutam ambao wako hapa tuambie Ruto atapitia wapi ndio akuwe president. Hata Kakeba, bandu wewe mtoke mpige kura mingi, hata akijaribu kuiba, tukue na margin kubwa, hata hawezi kuota kwenda kuiba kura. Na mimi kama komando nitakuwa na patrol na helicopter kama kaka Katiti Masiaka kuangalia mambo imejipanga namna gani ama namna gani. Mtu alete ujinga ndiye atajua maana ya Bakeba ni nini. Hakuna kura yetu inaenda kuibwa. Uliala bandu wewe, uliala. Nataka tupige one term moja, watu waone kwamba Bungoma tumeamua ama namna gani? Ukisema harambee one term. Harambee! Harambee! Eti basi. Sauti ya watu yako. Mimi najua kama mtu ambaye amekuwa regional commissioner, wakati nafuata wezi wa mifugo ukichunguza bandu ngo bamanyile nakapa kumulusi musiana musiasa mosi wene bandu bafwana bari efwe khuchei babandi bakhayile ibenya khurera basuku bandu bakhurera basuku khwabekane. Na ningependa kuambia ndugu yangu Lusaka, wanasema kwamba Sifuna hana fedha. Ile pesa ambayo Ruto anatumia, hata ingine anawapatia nyinyi. Ako na marafiki, ako na watu wa jamii moja wanamchangia hiyo pesa. Nyinyi ndio mmekuwa mstari wa mbele. Kama Sifuna hana pesa, nyinyi mko na jukumu ya kutafutia Sifuna pesa. Sio kwenda kumkejeli, sio kwenda kukejeli ndugu yako kama ni maskini. Malawe kale muja jirani ndio kama wana yao ni masali hewe. Kwanza uko na akili kweli? Tufungue tu akili ile natural Mwenyezi Mungu alitupatia. Tutumie akili ikifika 2020. Kumutambo. Kumutambo. Bukora. Buja polisi. Buja polisi. Bubwifwi. Nimeliwaambia tunaanza kukuza mlima. Ningependa nichukue nafasi hii.
Show your way.